Ziko baadhi ya tabia ambazo tunazo katika maisha yetu ya kila siku na wenyewe tunaweza tukazihisi ziko sahihi, lakini kiukweli ukijiona na tabia hizi, manake wewe una changamoto ya tabia, yani personality disorder. Moja, kuna tabia inaitwa schizotype. Schizotype ni tabia ambayo mtu anaamini ushirikina kupindukia au anaamini masuala ya nyota. Mimi leo nivae nguo bluu, nikivaa kijani sipati bahati, au mtu anaamini kwenda kupiga ramli, au mtu anaamini makafara, yani chochote. Akiumwa atakwambia nimerogwa. Akifa mtu anasema huyu karogwa, au akipata mtu matatizo yoyote amefanyiwa na wazazi. Sasa ukimuona mtu ana mentality hiyo, maanake huyo ana changamoto ya afya ya akili inaitwa personality, tunaita schizotype personality disorder. Kundi la pili, wale watu tunaita schizoid. Hawa ni watu ambao kwa kawaida wapole sana, hawapendi kujichanganya na jamii, ni watu ambao socially detached. Huyu anaweza akafika mpaka miaka 40, 35, hana stori za wanaume, hana stori za wanawake, wala hajichanganyi na watu wengine. Sasa tunapomuona mtu kama huyu, tusihisi kwamba labda ndo maumbile yake. Huyu anapitia hiyo changamoto inaitwa schizoid personality disorder, na wengi hawa ni watu ambao waliopata child abuse huko udogoni, wamepata utelekezaji mkubwa, hali hii inawapelekea hivyo. Kuna wengine wale tunaita paranoid. Hawa ni watu ambao mara nyingi hawa jambo dogo wanakasirika. Moja. Pili, hawa si watu wa manake wa kupenda solution, anachoamua yeye ndio hicho hicho. Ni watu wa kutuhumu watu, yule ana hivi, hawa watu wahumu mimi hawanipendi, wana hivi, wanasikitika, na kila mara ana feel insecure. Akiwa ana ndoa anakuwa over jealous, au anaweza kuwa watu akawadhania tu jambo ambalo halipo, lakini kipekee wenye tabia hii wanakuwa mistrust, hawaamini watu wengine. Je, ni tabia yako hiyo? Nyingine, kuna tabia inaitwa narcissistic personal disorder au tunaita narcissism. Hawa ni watu ambao wanapenda kujisifia. Kwa unapomwona mtu anapenda kujisifia, maanake ujue mtu ana changamoto ya tabia na afya ya akili. Nina gari mpya, mimi najua kusema, mimi najua kueleza, mimi ndio mfanyabiashara bora, mimi nina pesa, njoo uone nyumba yangu. Ukiwaona watu wana tabia hizi, usije ukasema kwamba labda jambo jingine lolote, huyo ana changamoto ya afya ya akili inaitwa narcissism. Na hawa wanapokosa support ya watu kuwaponda, wanaweza kupata hata mental health problem, akawa mgonjwa kabisa, uchizi kabisa, kwa sababu nature yao ni watu wanapenda kusifiwa. Ubaya kama anakuwa mwanamme ni hatari zaidi, kwa sababu hawa hawana tabia ya kuwasifu wake zao au wapenzi wao, wanapenda wao wasifiwe wao tu. Sasa hiyo sio hali ya kawaida, na mara nyingi hujiona kwamba better, na wanapata changamoto kubwa ya afya ya akili inaitwa grandiose delusion. I'm better than, mimi ni mtu maarufu, najulikana na watu, na pengine mimi nikifanya jambo fulani watu wananikubali. Inawezekana hakuna chochote. Lakini kundi jingine, kuna watu wana OCD, obsessive compulsive disorder. Hawa ni watu gani? Hawa mtu anaweza akenda chooni msalani akakoga mara ya kwanza akaona mimi sijataka akakoga tena, au akafunga mlango tayari, lakini kishafika huko sijui nimefunga au sijafunga. Hawa wanakuwa wana usafi uliopindukia baadhi yao. Lakini mtu ukijiona hali hii ujue wewe una wasiwasi. Au mtu anaweza kama labda kwenye ibada, hasa Waislamu, unaweza kukuta mtu anafunga sana, Allahu Akbar, anafungua, anafunga tena, manake ni mtu ambaye kama hajiamini. Huo ni ugonjwa. Kuna tatizo linaloitwa histrionic personal disorder. Hawa ni watu ambao wanahitaji too much attention, wajaliwe watu. Tabia hii sana wanayo wanawake, na zaidi watu waliopata malezi ya deko huko udogoni, na single mother ndio wanaongoza, wale waliolewa na mama peke yao. Hawa kama wale ambao tumebahatika kuoa, yeye kila kati mwanamke anakwambia anaumwa, mimi nina vidonda, mimi nina hichi, kila kati ana, lakini ikitokezea harusi anajichanganya. Lengo la kufanya hivi ni kutaka attention kwa mumewe. Au kazini wanategea kila siku, wanachukua sick sheet, wao wanaumwa wanaumwa, lakini akienda hospitali akipima haumwi chochote, lakini mwenyewe anajiona anaumwa. Hiyo tunaita histrionic, na huo ni ugonjwa. Lakini wengine wana antisocial personal disorder. Hawa ni watu ambao wana tabia mbalimbali mbaya, waongo, watu wanaopenda migogoro, watu wanaopenda fitna, ambao yeye hapendi amani Wezi, alimradi tabia zisizoendana na maadili wanao katika grupu machangu doa, si watu wenye uaminifu katika maeneo mbalimbali. Hawa kitaalam tunawaita anti social personality disorder. Tabia nyingine ni borderline. Hawa ni watu ambao wanakuwa na mood swing. Wakati mwingine unaweza ukamwona sasa hivi amefurahi, mnacheka vizuri, ah, basi nitaenda kidogo tu kama maelezo yatapishana na wewe, anakuja juu, anakasirika, anaondoka, basi kama nini imemaliza, staki. Ukimwita, ukimpa maneno ya kutuliza, anatulia. Sasa hawa mara nyingi anakuwa anaenda kwa vipindi. Kuna kipindi anakuwa hivi, kuna kipindi kila kati ndani ya kichwa chake mna hasira tu, na zaidi anahitaji apate comfortability, apate support. Kama atatokezea mtu anampinga, anaweza akapiga makelele, akasusa au akafanya chochote. Lakini ziko tabia nyingine tunasema dependent personality disorder. Hawa ni watu tegemezi zaidi katika maisha yake. Yeye kila akikaa hawezi kufanya jambo. Kama kazini lazima amshauri mtu, kama nyumbani amshauri mkewe au amshauri mumewe. Si mbaya kushauriana, lakini hadi yale masuala yanamuhusu kutoa maamuzi yeye mwenyewe binafsi anashindwa kuyafanya. Hawa tunawaita dependent personality disorder. Lakini kuna wengine avoidant personality disorder. Hawa ni watu ambao wanapenda sana si kujitenga, lakini mara nyingi ukimwambia toa mawazo ya hatoi, na tatizo walilo nalo wana hofu ya kupingwa, fear of rejection and to be criticized, na kukosolewa, avoidant. Na hawa wanajitenga katika mambo mengi, ah, basi mimi sisemi. Na akikwambia jambo ukimpinga kidogo tu hafanyi tena lile jambo, ananongwa, anasusa. Kwa hiyo tunasema avoidant personality disorder. Na mwisho anxiety personality disorder. Hawa ni watu wenye excessive anxiety, hofu iliyopindukia katika maamuzi. Wako ambao wana specific anxiety, ile hofu ya jambo fulani, pengine kupanda chombo tu hawezi, anaogopa, au kupanda magorofa tu hawezi, anaogopa, au general anxiety ni mtu mwenye hofu kwa kila kitu. Sasa vipindi vinavyofuatia tutakuwa tunaichambua moja moja.